Kuangalia lile gap, lile pengo lenyewe tumekosa kabisa hapo. Alafu tulipofikia sasa hivi ni kwamba mabadiliko ya jamii pana yametutangulia kijamii, kisiasa na haswa kiteknolojia. Tuko nyuma bado. Tunachofanya kwa sasa ni kujaribu kufanya mambo haraka haraka, kuangalia hapa kuna gap, ngoja tuizibe gap. Lakini hatujarudi nyuma tukaangalia ndani kwenye mtaala wetu, tubadilishe, tufanyeje. Kuna wadau, kuna wanaitwa motivation speakers, kuna hawa wadau wengine ambao wanasaidia. Nilikuwa naongea na dada yangu hapa kusaidia kutoa crash programs kwa wanafunzi wanao graduate ili waweze kuajirika na kujiajiri. Lakini mimi hii zote naona ni kuangalia zaidi kwenye matawi na kuacha kwenye mzizi wenyewe. Nasema hivi kwa nini? Tunachotakiwa hivi vitu vyote vinavyofanyika sio endelevu, by the way. Vitafanyika, wataondoka, watakuja wengine, watagraduate, vitafanyika hivyo hivyo. Lakini kinachotakiwa ni kurudi kwenye mtaala sasa, kutafakari na kuangalia ni nini kinakosekana kwenye mtaala wetu ambacho kinaweza kikaifanya jamii sasa na mtawala na mtaala uliopo viendane sambamba, badala ya mtaala kubadilishwa na mabadiliko ya jamii. Ngoja nitumie mtaala. Mtaala sasa ndio utusaidie sasa kuleta hayo mabadiliko na kutengeneza mchakato wa kujua sasa jamii yetu tunataka ibadilikeje, ibadilike kwa kiasi gani na ifike wapi. Sasa hivyo vitu vilitakiwa vitoke kwenye mtaala, sio jamii ndio isababishe mtaala ubadilike. Na sisi tuko nyuma, tumechelewa sana kwenye hilo, na nafikiri sasa hivi kama waziri alivyosema, sasa hivi awamu ya 5 serikali ya viwanda, nilitegemea haya mabadiliko ya kuleta serikali sasa na kuingiza nchi kwenye mfumo wa uchumi wa viwanda ungeanza sasa shuleni. Tusisubiri sasa mfumo wa viwanda umeanza alafu ndo tuanze kubadilisha sasa mitaala. Kuna wakati mwingine mimi nikikaa na watoto wadogo ambao hawajaenda shule, nashangaa mtoto alivyo na confidence. Profesa ameongea sana kuhusu swala la kujiamini. Unakuta mtoto anakuuliza maswali, hajaenda shule huyo. Umekuja nyumbani anakuuliza maswali mengine mpaka unaona aibu. Wewe umekuja hapa kwetu kufanya nini? Wewe unataka chakula, una kwenu na kadhalika. Lakini yule mtoto akifika akienda shule, darasa la kwanza la pili, hawezi tena kuongea. Ukimsalimia, akishamaliza kusalimia utamuuliza maswali, ataangalia chini, hataweza hata kukufesi usoni. Sasa hapo ndo unaweza kuona mtaala badala ya kutuendeleza, kutupa confidence, unatuharibia hata ile confidence ndio tulikuwa nayo.